Pangeni hapo mstari. Pangeni mstari njooni huko
Panga mstari basi.
Kutoka huko mtoka huko pale mstari.
Keni kati hapo. Kati hapo, kati pita.
Ima, Ima shall sit. Fresh, fresh. Yes.
Akiwa maeneo haya ya hospitali ya Temeke kwa ajili ya kwenda kumpeleka nyumbani. Leo akaenda kumzika katika makaburi ya huko Yombo, maeneo ya nyumbani kwake, ambao maisha yake kwa muda mrefu amekuwa akiishi hapa. Tumeshika namba yake ya macho haya Dar es Salaam. Tumwezeshe kwenda kumpumzisha ndugu yetu, baba yetu, babu yetu, kwa wengine pia ni rafiki na vitu kama hivyo, lakini kubwa zaidi tumepoteza moja kati ya watu ambao kwenye industry ya filamu uchekeshaji amekuwa akibeba kwa kuweza kumzoea akiwepo akiigiza na Senga kwa muda mrefu, lakini
Habari za asubuhi jamani. Asalamu alaikum.
Mic, mic,
Yesu Kristo. Sawa, basi tuna kwanza nichukue nafasi hii kutoa pole kwa familia, lakini pia tutoe shukurani kwa kutukubalia kwamba na sisi sehemu ya management tuweze kutoa salamu zetu za pole kwa ajili ya mpendwa wetu. Hivyo sitachukua muda mrefu. Nafahamu kwamba mpendwa wetu tulikuwa naye hapa hospitali na hatimaye Mwenyezi Mungu kapitishia kile ambacho muda wake umefika. Basi nitachukua nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wetu wa hospitali ili aweze kutoa pole. Baada ya hapo, tutatoa nafasi hii kwa mwakilishi wa familia ili aweze kusema chochote.
na kutupatia taratibu na ratiba rasmi za kuendelea kwenda kuhifadhi mpendwa wetu. Basi sasa naomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wa hospitali kwa ajili ya kutoa neno lolote. Karibu sana.
Jamani, habari za asubuhi tena. Naomba kwa niaba ya management ya hospitali rufaa mkoa wa Temeke niwape pole sana ndugu zangu. Naitwa Dr. Kimaro, ni medical officer in charge wa hospitali rufaa mkoa wa Temeke. Kwa leo hii nimeungana na familia ya mwenzetu msanii maarufu kwa jina la Pembe ambaye tulikuwa tunamtibu hapa, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, kwa hiyo ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo nimekuja kuungana na familia kuweza kuwapa pole sana familia. Kama mnavyofahamu, mwenzetu alikuwa ni mwigizaji maarufu, mwigizaji wa vichekesho ambavyo katika tasnia ya sanaa tutakuwa tumepoteza mtu maarufu na mtu muhimu, kwa sababu alikuwa anafikisha ujumbe katika namna mbalimbali. Alikuwa anafikisha ujumbe za afya na jumbe zingine mbalimbali, lakini nitajikita kwenye eneo la afya. Sasa marehemu nakumbuka alikuwa anatengeneza episodi zake zilikuwa ni zile zenye kufurahisha na kuchekesha. Kweli tutazimisi, lakini zile episodi zilikuwa zinaondolea watu mawazo, misongo ya mawazo na kuwaletea kuchangamka na kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo sehemu tutaimisi sana, lakini tunaamini kwamba tasnia ya sanaa ni lazima itaendelea, na sisi jukumu letu sasa, mwenzetu ametangulia, kazi yetu ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Nitakupigia kaka.
Amin. Sasa labda mwenzetu ametangulia, lakini lazima tuendelee kuongea kwa maana ya kuendelea kuelimishana kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiafya. Ndugu zangu, sasa hivi tuna changamoto, wimbi kubwa la kuongezeko la magonjwa yasiyokuwa kuambukiza, magonjwa kama presha, sukari, na haya yote yanatokana na namna tunavyoishi, namna tunavyokula, namna tunavyokaa, kufanya mazoezi au kutokufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa sisi wote kama famili moja, watu wa moja wa Dar es Salaam, tuendelee kuishi maisha ambayo yatatukinga na magonjwa haya yasiyokuwa kuambukiza. Vipo vitu rahisi vya kufanya, mazoezi kidogo. Sisi kama hospitali pamoja na management yangu tupo pamoja na nyie kama familia. Tunaliona pengo ambalo limejitokeza katika familia yenu, lakini haya yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe mwenzetu mahali pema peponi.
Amin.
Asante
Kisha mwakilishi wa familia ili aweze kusema chochote kwa niaba ya familia. Kabla ya yote, naomba kupokea
jamani.